Naam, kwenye usiku wa Swahili Night tupo na Sishikiki. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Hongera kwanza, umependeza sana.
Asante.
Okay. Ukaribu wako wewe na Wasafi ukoje? Na leo pia tunajua kuna msanii ambaye anazinduliwa Wasafi, umejiandaa vipi pia leo?
Niko very excited kwa sababu Wasafi wanaga jambo dogo. Kwa hiyo tunajua kabisa shughuli yake itakuwa ni kubwa sana. Yes.
Ukaribu wewe na Wasafi ukoje labda?
Ni wanangu sana wote.
Tumekuona ukaribu sana na Harmonize pia. Sometime mpaka pia tunaona picha ukiwa nyumbani kwake na vitu kama hivyo. Ukaribu pia wewe na Harmonize Sishikiki ukoje pia?
Harmonize pia ni mwanangu sana. Sana, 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 yes.
Na kama ile moment moja ya video ambayo tulikuona upo kwake, ilikuwa ni moment gani? Labda ni kazi wewe na Harmonize, kazi ya video vixen au what?
Ilikuwa ni kazi, yes. Kwa sasa siwezi kuongelea hilo. Yes, lakini ilikuwa ni kazi na tumemaliza project, so yes. Ni mshikaji wangu sana.
Haikuchanganyi labda wewe ukaribu wa WCB pamoja na Harmonize haikukuchanganya?
Haiwezi kunichanganya kwa sababu wote wana nafasi yao kwenye maisha yangu na kwenye kazi zangu, so yes. Wala hainichanganyi. Wote ni waelewa sana.
Sawa, ni kitu gani ambacho unapenda sana kutoka kwa Harmonize?
Samahani nachelewa kidogo, nishachelewa shughuli. Ni mwanangu.
Mwanao.
Itoshe kusema hivyo, yes.
Kwa kumalizia, picha ambazo zimeweza kutrendi sana ambazo ulikuwa umevaa nusu tupu na vitu kama hivyo Instagram,
Nusu utupu zipi hizo? Maana sina picha ya utupu.
ambazo ulikuwa unamuigiza Nicki Minaj.
Sio utupu ule. Unajua utupu kakangu? Utupu unaujua?
Labda kwamba watu hatujaelewa ile picha kwa sababu watu walijiuliza nini labda Sishikiki kupaka kufikia kufanya vile.
Ilikuwa ni content ya Halloween. Kwa hiyo nikafanya nikamaliza, yes. Ni content tu.
Labda kwa ukiangalia kwa tamaduni zetu za Kitanzania kidogo ile imekuwa ngumu, watu maneno mengi sana mtandao.
Yaani napigiwa simu, si unaona eh? Sama, thank you.